Well, the tactical, I let that for my players. I'm not going to tell everybody how we are going to play tomorrow. But what you have to know that we just want to go to the final. Thank you, Ashraf. Yes, we play three times this year against Yanga. We draw in championship. We lose 2-1 in championship, 2-1, and 1 by penalty. So that means we are close. We are close. These two teams are close. So tomorrow we want the victory in our side. We are close. We are going to work. We watch the video. We talked about these three games. So we know where we did mistakes. Now we are going to. I hope we work enough to correct what we did bad and to win tomorrow. We know that it's the best team here in Tanzania. It's a big challenge for us to beat them. We are like in challengers, in boxing. We are challengers, so we have to do more in order to beat the champion. If we draw, they keep the title. So it's in ourselves. We have to work hard to be better than Azam, than Yanga in technically, tactically, physically also. But the most thing is, I think like the last time we play against, it was mental. They were better than us in the mental. They win it more than us. So tomorrow, I think we are going to correct that. Most of all, I want to talk to you. We are in the end of the season. We don't have a lot of things to change. And in the first question, I thought about mental. It's the most important. They have to want it more because technically and tactically, I think we are close. If you took that, we see that we have the same defense. We concede 9 goals themselves also. They are better than us because they score more. We are close, and the difference, I think, in the pitch will be if our players want it more. We are good. We are not complaining, really. We are not complaining. It's the end of the season. The players are a bit tired because the season was a long one. We play a lot. We start early. And there is only 5 games remain. But the expectation to play the final and to win it, it's a big booster. It's a big booster. So we forget the fact we are tired. I said it one more time that I'm going to let that to my players, but Yanga, they change a bit with the new coach. It's a bit different. It's a team with players who move a lot. You can see Nzengeli inside and outside. He play, he come inside, he come, he go outside. Okello come inside, he go outside. Zouzoua the same. They move a lot, and it's difficult to play against a team where players move a lot. So, as I tell you, we know that they have good striker. Dube run a lot, run fast, he's fast, and he can score with left foot, right foot, and with his head. So it's a complete team. In the defense also, they are very strong. It's difficult to play against this team. They are not so much fluid, but they are really strong. They are really strong. And they are very strong in the duel. If you do remember the first game they scored against us in the last game, the midfielder can kill Faye when he put the tackle. If Faye put his leg, I think he go direct to the hospital. So they are strong.
They can play physical, they can play technical. But we have also some lessons we learn also. So tomorrow we are going to play a full game. I hope tomorrow Yanga will be on top. Yanga will be on top, and Azam also to play the best semi-final as possible.
Kama wachezaji nafikiri na timu tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Nafikiri moja kati ya michezo ambayo mnaisubiri kwa msimu mzima. Lengo la kila timu ni kushinda vikombe. So huwezi kushinda kikombe kama huwezi kushinda nusu finali. So naamini tuko tayari kwa ajili ya kushinda nusu finali, tutaenda kwenye final. Kama nilivyosema mwanzo, wachezaji wote wako tayari na ni mchezo ambao unaosubiri kwa hamu. Nafikiri mental wachezaji wote wako sawa na wapo tayari kwa ajili ya kucheza huu mchezo. So kitu cha muhimu zaidi ni kuwa tayari na kesho kwenda ku approach mchezo vizuri ili tuweze kuanza in a positive way kuweza kushinda mchezo. Mwaka huu tumecheza mechi tatu. Nafikiri mbili ziliisha dakika 90 kwa draw, moja tu ambayo tulipoteza dakika 90 kwa tofauti ya goli moja. Kwa kusema tunashindwa maana yake itakuwa tu tumefungwa mechi zote tatu. So sidhani kama kuna kushindwa, ila tunapoenda kucheza sasa michezo inayoamua kama ya nusu finali au quarter final na nini inahitaji mshindi mmoja. So ikitokea sisi tumeshinda ni sawa, ikitokea umeshinda ni sawa, lakini niwahakikishie ni kwamba kesho tunaenda kwa ajili ya kushinda mchezo. Tutafanya kile kilicho ndani ya uwezo wetu kuweza kushinda mchezo na kuwapa mchezo mzuri washabiki wataangalia mchezo kwenye TV au watakuja uwanjani. Kikubwa ni kufurahia wakati ambao tunao, kwa sababu tunacheza, huu ni mchezo, cha msingi ni furaha. So tunaenda kushinda, lakini twende tuka enjoy. Na mimi tukienda kuenjoy inatusaidia hata sisi kwenda kuonyesha mchezo mzuri na kupata matokeo. Kwa kikubwa ni kuambia hicho, wasiwe na pressure, tucheze tufurahie, tuweze kushinda michezo. Nafikiri mashindano yalikuwa mazuri sana. Nikizungumzia kwa upande wetu, hayakuwa mepesi sana, lakini hayakuwa mabaya. Nafikiri tulipata challenges nzuri, tulishinda michezo yetu yote hadi kufika hapa. So yalikuwa ni mashindano mazuri sana na naamini yataendelea kuwa hivyo, na kesho tutajitahidi kushinda mchezo mmoja zaidi ili kwenda kufika katika final. So far mashindano ni mazuri sana na yamekuwa mazuri sana upande wetu.
We've arrived safely here in Mwanza yesterday. And the preparations are good for tomorrow. The players are in a good space mentally, physically. We know what needs to be done. It's going to be a good game against a very good opponent, and we are excited about it. You know, it's a privilege to play semi-finals of competitions like this, and we've earned the right to be here. You know, the players know that we want to play the final, and this is the step before that, and we need to live the moment. We need to be excellent in the moment, and we need to win tomorrow, inshallah, to arrive in that final moment. It's a good question. It's very simple with these guys. You know, the best thing that we have is our players have been there before. You know, they have done these things before, and they have accomplished these competitions, and they have achieved it before. So the best thing for me to do is just to remind them that we lived these moments before, and they know how to cope with these games, these kind of games, the big moments, the big pressure. And this is not the first time, you know, we walk in this park. We've done it before, and we just have to stay humble. We have to stay hungry and not get tired of winning. You know, I always tell them, don't get tired of winning. You know, it's a privilege to win. A lot of teams would love to be where we are, you know, to win the things that we've won and to have the success that we've had in the recent years. So we don't take it for granted, you know, and we forget a lot of times that, you know, it's easy to say, you know, oh, we won these tournaments, we won the FA Cup last, CRDB Cup last year, we won, but no, we want to do it again, you know, because this is another year, this is another moment that we can do it again. And credit to them, you know, we have professional and amazing guys that represent this club, and they go out there every single game and they give their best, and tomorrow they'll do the same again for this team. I'm going to say to our fans, you know, when it gets to these moments where we play the last part of the season, we need them. We need their support. We need their voice. We need their energy, because they're the reason why we're able to push and push and push. And they will be a big part of us winning tomorrow, and they will give us that energy. So tomorrow more than ever, we need you guys. We need you to come out. We need you to come out in numbers.
Get behind the guys, let them hear your voice. Attack with the guys, defend with the guys, and be there because we're going to celebrate together, inshallah, after the game.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumeendelea na maandalizi kutoka mchezo wetu wa ligi ulioisha jijini Arusha. Maandalizi yanaendelea, japokuwa ratiba kidogo sio rafiki kama unavyoona, lakini haina budi, lazima tucheze. Nadhani kuacha mashabiki, sisi binafsi tuna uhitaji mkubwa wa mchezo kwa sababu ni mabingwa watetezi na tunahitaji kuitetea ile kombe. Kwa hiyo kwetu ni deni na tunajua kwamba tuna deni na tunapaswa kufanya vyovyote kwa kushinda hii mechi. Ni muhimu sana. Kwa hiyo tunaongea kama wachezaji, tunatakiwa kupambana kuweza kushinda mchezo. Ni kweli mara mwisho nakumbuka tulishinda hapa dhidi ya Simba. Tulishinda goli 1 kama sikosei. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhitaji kutetea ile kombe. Ni deni kubwa sana kwetu na hatutofurahi kama itatokea tutapoteza. Kwa hiyo lazima tukapambane kuweza kushinda mchezo. Nadhani hata wao pia wanatamani kushinda, wanatamani kuwin mbele ya Yanga, sio rahisi. Kwa hiyo mechi zote ambazo tunacheza, hii ni mechi kubwa sana. Ni mechi kubwa na ndo mechi ambazo hata sisi tunatamani kuzicheza kila siku. Ndo mechi ambazo zinaonyesha thamani katika ligi na katika viwango vya wachezaji pia. Kwa hiyo si mechi rahisi, ni mechi ngumu sana. Wana mwalimu mzuri, wana timu nzuri, wanakuja na wao kuweza kushinda katika mchezo huu. Ni kama baada ya mchezo huu unakutana fainali. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana, lazima waje kupambana na sisi lazima tukajitoe kuweza kushindana. Kwa hiyo pale timu bora itashinda mchezo. Ni muhimu, na ukiangalia katika ligi sasa hizi ndio makombe ambayo yamebakia ni CRDB na ligi. Kwa hiyo na ukiangalia sisi ndio watetezi wa makombe mawili. Kwa hiyo na lazima tupambane kuweza kutetea mataji yetu haya mawili, ni muhimu sana.